Kwamba alikukuta kwenye shida, alikukuta kwenye jalala, alikukuta kwenye miamba, alikukuta kwenye umasikini, na sasa anakuokoa akufundishe fursa ili ukaweze kutajirika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hapa sina shida sana, lakini kwenye ufunguo pale kuna neno la Kiingereza limeandikwa, kuna owner, kuna tenant, kuna mmiliki na tenant ni nini kwa Kiingereza? Na mimi sijui, na mimi nimeliweka na mimi sijui. Haliandikwa, utatafuta kwenye dictionary. Kwa hiyo wewe uko kwenye tenant, Bwana yuko pale, ni owner wa kila kitu. Kwa hiyo wewe ili ufanye kazi lazima uende kwa mmiliki. Yote majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Homework hiyo. Ninajaribu kuvuta kwa sababu nina siku mbili tu, na ninaomba univumilie. Tunaposema uchumi ni maarifa ya kutumia rasilimali zilizopo ziwe chache au nyingi kwa ajili ya kukutana mahitaji ulionayo. Hapo ndipo kuna tatizo. Ninapokufundisha uchumi, sileti bajeti ya serikali hapo. Maana nikileta bajeti ya serikali hakuna atakayeielewa. Siongezi bei ya mafuta ya taa hapa, siongezi bei ya soda, siongezi sijui nini. Ninataka nikufundishe vitu vichache ambavyo vinaweza kukusaidia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wengi tumefeli hapa. Ni kitu kidogo sana. Unaingiza ngapi, unatumiaje? Nimesema hapa hakuna mtu ambaye hapati fedha, ila tunatofautiana matumizi. Haleluya. Kama unabisha, angalia walimu wawili ambao wameajiriwa siku moja, na wote wana mke mmoja mmoja, na wote wana watoto wawili wawili, lakini mwingine utamwona yuko juu, mwingine yuko chini. Na kama unabisha, mwangalie mtu ambaye unaye level moja katika biashara, jipime kwamba wewe na yeye mkoje. Unaweza kukuta mmoja yuko juu, mmoja yuko chini. Bwana Yesu asifiwe. Angalia watu wote wana degree moja na ni zile zile za uchumi au sijui za nini, lakini mmoja yuko juu, mmoja yuko chini. Maana yake kwamba ni maarifa ya kutumia kile unachokipata ili ukutane na mahitaji yako. Hasa hapa ndipo kuna shida, na makanisani kuna shida, na hapa ndipo mwenyekiti watu hajaja kwenye mkutano kwa sababu ya hapa. Mkutano huu una mwaka mzima unatangazwa, lakini mpaka unafika hakuna mtu aliye na hela. Ina maana watu maarifa hamna, kwamba hajui kwamba mwezi fulani kuna mkutano, hapa katikati naishije ili niende kwenye mkutano. Makanisa yetu ni maskini kwa sababu ya shida ya hii rasilimali, na nitawafundisha rasilimali. Ukitaka kujua watu wamefeli, watu wa Biblia, maana nyinyi ni watu wa Biblia, nasikia kama mnasema hivi, sisi ni watu wa Biblia, mmefeli hapa. Sasa mrudi kwenye Biblia yenu mkaisome vizuri. Sisi ni watu wa Biblia. Mbona uchumi mko elfu? Mnasoma Biblia ipi hiyo? Watu wa neno mna elfu hapo.